After 13 days in Luanda, we left a divided Angola.
Baada ya siku 13 mjini Luanda za kuripoti uchaguzi mkuu, tumeondoka na kuiacha Angola iliyogawanyika.
On August 24th, the country held general elections, the most disputed in its recent history.
Agosti 24, nchi hiyo ilifanya uchaguzi mkuu uliobishaniwa sana katika historia ya nchi hiyo.
In the hope of improving life, as the popular songbook sings, Angolans went to the polls demanding that electoral promises be fulfilled.
Katika matumaini ya kuboresha maisha, kama ilivyo katika nyimbo maarufu za vitabu, wananchi wa Angola walikwenda kupiga kura wakitaka ahadi za uchaguzi zitekelezwe.
The MPLA and UNITA once again measured forces.
Chama cha MPLA na UNITA kwa mara nyingine vilijipima nguvu.
If on one hand the party in power for 47 years insisted on a speech that only the MPLA can solve the people's problems, on the other hand, UNITA sang a song of political change.
Iwapo upande mmoja chama hicho kilichokuwa madarakani kwa miaka 47 kilisisitiza katika hotuba kuwa ni MPLA peke yake kinaweza kutatua kero za wananchi, upande mwingine UNITA iliimba wimbo wa mabadiliko.
In this 13-day period in the Angolan capital, feeling the pulse of a new country, thirsty for a better future, we spoke with young people, we spoke with adults, political figures, people who want an Angola that is more than a memory of civil war.
Katika kipindi cha siku 13 katika mji mkuu wa Angola, nilihisi uhai mpya kwa nchi hii, kukiwa na kiu na mustakabali bora. Tuliongea na vijana, wazee, viongozi wa kisiasa, watu wanaotaka Angola iliyo bora zaidi kuliko ile ya kumbukumbu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe.
The war that ended in 2002, in which peace agreement was signed between UNITA representatives and Mr.
Vita vilivyomalizika mwaka 2002 ambapo mkataba wa amani ulisainiwa kati ya wawakilishi wa UNITA na Jose Eduardo dos Santos na hivyo kutambulika kama muasisi wa amani.
José Eduardo Santos, therefore called the architect of peace. He ruled for 38 years and died on July 8, 2022. And it was exactly during this period that his remains were returned to Angola and his people paid their last respects.
Alitawala kwa miaka 38 na kufariki Julai 8 mwaka 2022 huko Uhispania, na ilikuwa wakati wa kipindi cha uchaguzi huu ambapo mwili wake ulirejeshwa Angola na watu wake wakatoa heshima zao za mwisho kumuaga.
He lived an Angola torn between the sadness of saying goodbye to the father of the nation and the joy of having a voice to decide their path.
Tunaiacha Angola iliyogawanyika kati ya huzuni ya kusema kwa heri baba wa taifa hilo, furaha ya kuwa na sauti ya watu kuamua njia yao, na hali ya kutokuwa na uhakika ikiendelea kutokana na uchaguzi ambao bado haujaamuliwa.
And the uncertainty still maintained by an election that has yet to be decided. But as we have witnessed, this is a country determined to change. In Luanda, for the Voice of America,
Lakini kama tulivyoshuhudia, hii ni nchi inadhamira ya kuleta mabadiliko.
and Mayra de Lassalette.